Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji na mwanafamilia wa HNT Media ambaye kwa sasa umetenga muda wako kuzifuatilia update za michezo ambazo zimeendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa huko katika klabu ya Young Africans ambako kunatajwa kuwaka moto, mambo yamekuwa mambo. Kuna taarifa kubwa kila wakati zinakuwa zinatokea kutoka katika klabu yako pendwa ya Young Africans. Utazipata wapi? Hakikisha unabaki nasi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utairuhusu pia, ndio utakuwa wa kwanza na utakuwa mjanja kabisa, utakuwa unapata notification katika simu yako hapo mara tu tunapokuwa tunakuletea habari za michezo kama hizi hapa. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa inaendelea kutikisa sana katika vichwa vya habari katika majarida tofauti tofauti na waandishi wengi wa michezo, habari za michezo wameweza kuzungumzia moja kati ya taarifa ambayo inaenea kwa sasa hivi katika majarida tofauti tofauti, ikimuonyesha aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans anatimka na kuachia ngazi katika klabu hiyo ya Young Africans. Wakati kocha wa KMC Abdulrahman Moalin akiwaaga wachezaji wake leo, na inaelezwa kwa anatimkia Afrika Kusini. Hesabu zinaweza zikaenda tofauti, zinaweza zikabadilika muda wowote kocha huyu akatua katika viwanja vya Jangwani. Hapo tunaozungumzia Yanga hawa wanaweza wakamchukua kocha huyu. Taarifa mpya ni kwamba mabosi wa Yanga wapo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa na kocha huyo ili atue kwa mabingwa hao wa ligi kuu bara. Mapema ilikuwa inadaiwa kwamba Abdulrahman anapanga kutimkia Afrika Kusini na kujiunga na klabu ya TS Galaxy ambayo inashiriki ligi kuu nchini humo. Yanga inaunda benchi jipya la ufundi kimya kimya, ikiwa ni hesabu za kutaka kufanya maboresho katika safu ya ufundi, yani katika benchi la ufundi kwa ujumla. Na ikumbuke kwamba kwa sasa hivi Young Africans wamekuwa katika Yanga inaunda benchi lake jipya la ufundi kimya kimya, ikiwa hesabu za kutaka kufanya mabadiliko kwenye eneo hilo. Uamuzi huo ambao unaweza kumgusa mpaka kocha mkuu Miguel Gamondi. Licha ya kwamba Gamondi amerejea kazini mara baada ya taarifa kuzagaa sana katika mitandao ya kijamii kwamba kocha huyu ataachia ngazi na ataachana na waajiri wake Young Africans na kutimka kwenda kutafuta changamoto zingine. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka na vyanzo vyetu vya habari zinaeleza kwamba Miguel Gamondi leo ameanza kazi katika kikosi cha Young Africans asubuhi na jioni katika mazoezi pale Gymkhana. Kocha huyu alikuwepo na amefanya kazi yake, lakini moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa ni kwamba kocha huyu hajataka kuongea na mwandishi wa habari yeyote. Zaidi sana alisema hana chochote cha kuongea wala comment yoyote kuhusiana na kitu ambacho kinasambaa sana katika mitandao ya kijamii. Hasa sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea habari kama hizi hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika klabu yako pendwa ya Young Africans. Abdulrahman atakwenda Yanga, atachukua nafasi ya Msande, raia wa Argentina ambaye alikuwa kocha msaidizi ambaye alikuwa akishirikiana na Miguel Gamondi, lakini kwa sasa kocha huyu raia wa Argentina wamemfungashia virago vyake na kwamba hayupo katika technical bench la Young Africans. Kwa taarifa mpya nyingi zote utazipata hapa hapa HNT Media. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare. Kwa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na kuzungumzwa sana miongoni mwa taarifa kubwa ambazo kwa sasa na leo zimetikisa sana katika mitandao ya kijamii na katika kurasa tofauti tofauti za uandishi wa habari za michezo ni hii hapa ambayo Young Africans huenda wakaachana na kocha wao msaidizi raia wa Argentina Moussa huyu ambaye anatajwa kuondoka klabuni hapo, na kwamba kitu ambacho kinazungumziwa ni kwamba Young Africans wana lengo la kuboresha katika katika safu ya technical bench ili kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu na wana pania kweli kweli. Ikumbuke kwamba Young Africans tarehe 26 watashuka dimbani kuwavaa Al Hilal ambao watakuwa ni wageni katika uwanja wa Mkapa. Wakati huo Young Africans akiwa mwenyeji katika mchezo huo wa hatua ya kwanza katika hatua ya makundi, mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ambapo Young Africans atawakaribisha Al Hilal ambao watatua katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa taarifa nyingi kama jinsi ambavyo nilikwambia utaendelea kuzipata hapa hapa HNT Media. Lakini comment yako ni ya muhimu sana. Hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo kwa wakati ambapo utakuwa ni wakati wa kusoma comment. Mimi nitakuja kupita nayo. Wewe hakikisha kwamba una drop comment yako hapo katika comment section. Mimi nitakuja kuisoma comment yako, mwanafamilia wa HNT Media ambaye unanifuatilia kwa muda huu na unapata habari unono kutoka katika chanzo chako cha habari pendwa kabisa cha HNT Media ambacho kinakujia kila siku na kila wakati tu ambapo update zinakuwa zime happen, unazipata hapa. Cha kufanya ni kusubscribe, turn on notification katika simu yako ili usipitwe na matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea ku happen katika anga la michezo hapa Tanzania. Taarifa nyingi zipo kubwa zaidi. Moja kati ya kitu ambacho kinazunguka katika uongozi wa Young Africans ni moja kati ya kikao ambacho kilikalika kuhusiana na kiwango cha Aziz Ki kushuka, nini kilichoamuliwa na nini kilichojadiliwa. Taarifa hiyo tunayo, hakikisha kwamba unatufuatilia ili uweze kupata taarifa zote ambazo zina happen kunako katika klabu ya Young Africans. Kwa muda tulikuwa nami, bye bye.